Ruto tutaenda kubadilisha katiba ikuwe 7 years. Mkuwe prepared. Ruto aende tena ingia kingine 7 years. Ikuwe 14. Kama hutaki enda Uganda. Asante sana, mimi naitwa Engineer Kevin. Umejua ule mtu ambaye alikuwa anaongea hapa alikuwa mtu wa Gachagua. Na mimi vile naongea hapa, na mimi naongea kama mtu wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Nasikia kuna wengine wajinga wanasherekea kama alikuwa anaongea. Na wewe unashangaa, wewe ni Mluya, unasherekea Mluya mwenzake akipiga serikali hataki maendeleo aende kwingi. Mimi nataka ni support hiyo mswada ambayo ataongeza miaka 7 ikuwe 7 ikuwe 14 years. Hata hiyo ni kidogo, hata ingekuwa 20 years. Hiyo ni kidogo sana. Hakuna kazi unaweza fanya na miaka 5, 7. Lazima William Ruto apewe time ya kufanya kazi. Kama mnataka kifua, sisi tuko na kifua na tuko wengi kuliko nyinyi wale opposition. Ninawaambianga nyinyi mkuje polepole, msikuje na hasira ile mko nayo because tuko majority. Tuko na wabunge, tuko na MCAs, tuko na kila kitu. So mimi nataka niwaambie hapa. Hata nimebeleza na nyinyi hapa. Barabara inataka kuundiwa hapa, hii barabara kwa itaundwa na nani? Wale wako opposition hawezi unda barabara Kenya hii. Gachagua akiingia pale ile mdomo yake atameza pesa yetu yote. So William Ruto lazima hiyo miaka yote ndio aunde barabara ifike huko Busia, ifike Malaba, iende Migori, iende Kisumu. Hiyo 14 years ukiongeza Kalonzo kuna miaka 8, atakuwa na miaka 100 na atakuwa hai. So nyinyi opposition, my friend, hamuna future. Mali muko hamuna future. Mwache ku waste time, mkuje kwa serikali tupange serikali maisha iso. Sisi kama watu wa serikali, watu wa broad based government, hatutaki ile mambo ya kupigania wananchi. Ati wewe sasa unapiga, tunajipigania ati uongozi. Mimi nataka niambie Wakenya wote, kwa Mkikuyu, ukue nani, hii William Samoei Ruto wa Kikuyu ndio alikampenia sana kuliko hata sisi. Lakini hatukuwa tunapinga Ruto ati Ruto alikuwa mbaya. Tulikuwa tunapinga Ruto because Raila Amolo Odinga alisimama kama baba yetu. But kama kitu ambacho hamkuwa najua, William Ruto alikuwa nylon. Mjaluo ako kwa kiti. Wacha sasa tuwapange. Ile uzuri mlikuwa naona ile wakati, ndio sasa tunaona ile uzuri. Ile ubaya mlikuwa naona ile wakati, tulikuwa naona ile wakati, ndio sasa muone. Sisi kama watu wale wa ODM na UDA tumejipanga ndani ya serikali. Na William Ruto hii kazi anafanya affordable housing. Sasa hiyo ukiangalia naona mtu anakuja hapa anatusi affordable housing. Na naishi kama nyani hapo. Nyumba ingine inakaa kama hata ukiingia hujui choo iko wapi. Hata ukiangalia sura yake anakaa choo. Tunataka kutoa yeye kwa ufukara. Awache kuendesha pikipiki apate kazi because Denu ni mtu ambaye amesoma. Denu ni mtu ambaye amesoma, atakana kwa pikipiki. Atakana hiyo pikipiki yake kuna kama 10 ameajiri wananchi. Lakini yeye kazi yake ni kutembea ya kutusi serikali. Mimi nataka niambie yeye. Mimi kama engineer nitaongea na William Samoei Ruto akutafutia affordable moja utoke kwa hii nyumba ina kabiri.
Sasa mimi sijasoma. Mimi sijasoma.
Angalia, nimesema Denu ni mtu ambaye amesoma.
Ukiniangalia nakaa mtu mwenye hajasoma.
Hautakani uendeshe pikipiki.
Pikipiki si mimi.
Tunataka ukuwe na pikipiki yako kama 100 ambayo unaendeshewa ukuwe kwa ofisi.
Si ofisi yangu ni pikipiki.
So hiyo ujinga ambao uko nao kwa kichwa kupinga serikali, my friend, ingia kwa serikali upate kazi.
Huyu unajua huyu ni mtoto yenyu.
Gachagua itakupesa na ile mdomo yake.
Bantu ni kwa bantu.
Hawezi kusaidia.
Bantu kwa bantu.
So ndugu yangu, my friend, mimi nakuhurumia ndugu yangu. Affordable housing iko sawa.
Mi kwani nakaa kukaa kwa dom.
William Ruto, William Ruto, mimi nataka nikwambie.
One term.
Ona unakaa one time kama mwaka fupi.
Hey, si ni one term.
Mimi nataka nikwambie.
Mimi siwezi kusupport.
Mimi nataka nikwambie hapa. Sisi kama watu wa serikali, hao watu si ati wanasema ile kitu wanajua, ni ile wanaongea tu, upepo inapanda mdomo yao. Hawajui.
Hawajui uzuri ya serikali. Kama huyu mama anaongea kuna mimba, atazaa wapi? Because atazaa hiyo vitu ya serikali.
SHA yenyewe hata ilipwi. Mimba gani?
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi nasema mimi mama akizaa azae vizuri safi na SHA.
Ruto, wewe ni one term na sikupendi.
So
Na nimeenda.
mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya, hao wagonjwa kama hawa hatuna deal nao. Umejua hii Kenya watu wamekuwa wenda wazimu wengi. William Ruto, hata mimi nashangaa kama hii ndio Kenya unaongoza, kama hao wenda wazimu wako hapa. Sisi kama serikali tutajipanga kutengeneza wananchi wakwe sawa, Kenya isonge. Ya mwisho nataka niongee hii mambo ya Sifuna. Sifuna yeye ameamua kuharibu ODM. Na mimi nataka niongee na Oburu, Dr. Oburu. Oburu, wewe ndio party leader wa ODM. Mimi nakuomba wacha kuangalia kama ODM inaharibika, Sifuna inaharibu ODM, na unaangalia wewe ndio party leader. ODM ikianguka umeua Wajaluo. Sifuna sasa hiyo angekuwa mtu ambaye ameweza fukuzwa. Uhuru anapea pesa, anapambwa bunge, anapambwa MCAs, analipa vijana, anataka kuuza ODM. Lakini nyinyi kama watu wa ODM kazi yao Gladys Wanga, hii mambo mingi ya Bunuwasi hii mnaongea mingi. Tunataka ODM ikuwe protected. ODM lazima ikuwe safe.
Watoa Sifuna mara moja.
Tunataka by tarehe 1 tukule Januari kama ODM Sifuna ametoka kwa ODM. Hatuwezi kana mtu kama huyo, mtu ambaye watu wa kwao walitakataa. Tumekuja hapa tumemsaidia na ODM, bado anakuja kufanyia sisi madharau. Hatuwezi kubali. My friend, Sifuna, kama tujakufukuza wewe, my friend, toka kwa serikali ya ODM. ODM si mali ya kupiga pang'ang'a. Enda utafute DCP, ushike masikio huko.
Sikiza ground. Wasikize ground huko.
Enda usikize ground huko, hiyo masikio yako. So hiyo mambo ya ODM, mimi nataka niambie Oburu, mara Junet, nyinyi msikue ati munaongea mambo ya ODM na ODM inaharibika na munasikia. ODM ikiisha, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga, sijui mara nani, nyinyi wote mupaki virago zenyu, mutoke pale Nyanza, muende pale Sudan.
Kwao mahali wametoka.
Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. So mimi nataka nimalize hivi. ODM lazima iko kwa serikali. Kama unataka kuwa kwa serikali, wewe ama utengeneze nyumba yako, bali iko vacant ni DCP. Thank you very much.